Wanatuonyesha madharau. Leo wamekipata, na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, kila mtu mwenye bado ako na bunduki, na wewe si polisi na uko na bunduki kwako, my friend, please harakisha, lete bunduki, patia kwa bishop, patia kwa polisi. Usipofanya hivyo, we are going to come for it. Tutakuja kuchukua hiyo bunduki, na tukikuja kuchukua hiyo bunduki utakipata. Si nimesema mapema mchana? Muwafikishie habari, na kama wanataka kujua waulize wale walikuwa na bunduki hapa. Nyinyi mnanielewa? Ni namna hiyo. So tafadhali waheshimiwa, nyinyi mumeniuliza hapa ya kwamba bado kuna watu wanasumbuana huko. Please, mwende muwaeleze mapema. Maneno imefika na bunduki warudishe. Bunduki ni ya kulinda mali na maisha ya wananchi ikitumiwa na askari. Kuna watu wanajifanya ati wanachunga ng'ombe na bunduki. Hakuna ng'ombe itachungwa na bunduki. Tafuta fimbo, kata miti, chunge ng'ombe yako. Bunduki ni mali ya serikali, ni mali ya askari. Tumeelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Si tunataka watoto wetu wasome, tufanye biashara, tufanye maendeleo, tuendelee na kilimo na ufugaji, Kenya isonge mbele. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mimi niliwaeleza ya kwamba Kenya ile ingine watu wanafanya biashara kwa stock exchange, na niliwaambia kuna tofauti mkubwa kati ya stock exchange na stock theft, si ndio? Niliwaambia hii stock theft ni ya ujinga, ya kuletea sisi maafa, ya kuletea sisi umaskini, ya kuletea sisi hasara. Mimi nafurahi sasa sehemu hii mambo ya stock theft imeisha. Mimi sasa nawaambia hii Januari tunauza hisa ya kampuni ya Kenya Pipeline. Kujeni sasa mnunue shares ile stock exchange, kwa sababu mmewachana na hii stock theft. Sasa kujeni tufanye stock exchange na Wakenya wengine wote. Mko tayari? Na tumesema itauziwa kila mtu, hata mtu mdogo, hata kama uko na shilingi 200, 300, kuja nunua. Ndio saa ile tunatangaza profit, wewe uko ndani huko unachukua yako, unaenda unaendesha maisha yako. Tumeelewana? That's what we want to do. Mimi nawashukuru maaskofu.